Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kikosi cha mabingwa wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara Simba Sports Club ilirejea mazoezini kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara dhidi ya Mtibwa Sugar, mchezo ambao utapigwa siku ya Ijumaa kunako dimba la Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Wachezaji wote wamerejea isipokuwa mchezaji mmoja tu, mshambuliaji Meddie Kagere ambaye yeye alikuwa akiitumikia timu ya taifa ya Rwanda mpaka jana kwenye mchezo ambao walishinda goli 7-0 na yeye akifanikiwa kupachika mabao mawili. Simba itakabiliana na Mtibwa kwenye game ya Ijumaa kwenye Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara, huku wachezaji wote wakiwa wamerejea kasoro Meddie Kagere ambaye yeye anatarajiwa kuwasili hapo kesho. Lakini story sio hiyo kuwasili kwa wachezaji hawa wala uwepo wa wachezaji hawa kwenye mazoezi ya klabu ya soka ya Simba, bali story kubwa iliyotawala mitandao mingi ya kijamii ni uwepo ama kuwasili kwa wachezaji hawa na aina ya magari ambayo walitumia kwenye kuwasili kwenye mazoezi hayo. Tunazungumzia magari kama haya unayoyaona hapa, tunazungumzia Crown ambayo imewasili na wachezaji zaidi ya mmoja, pia Toyota IST imeweza kuwasili na wachezaji mbalimbali pamoja pia na gari nyingine ambazo wachezaji hawa wameweza kuwasili nazo katika mazoezi hayo yaliyoshuhudiwa wachezaji hawa waliokuwa wakitumikia timu ya taifa ya Tanzania na timu nyingine za taifa wakirejea baada ya hapo. Sasa tukianza kumtazama golikipa Aishi Salum Manula ambaye yeye ni golikipa nambari 1 wa klabu ya soka ya Simba. Yeye kwenye mazoezi ya jana aliweza kuwasili na gari aina ya IST, Toyota IST akitokea nyumbani kwake. Manula ambaye aliwasili majira ya mapema hapo jana kwa ajili ya mazoezi na program za mwalimu Patrick Aussems aliweza kuwasili na gari hii ambayo anaimiliki Aishi Salum Manula, golikipa nambari 1 wa klabu ya soka ya Simba. Kwa hivyo Manula ndo aliweza kuwasili na gari hii ambayo ni Toyota IST. Gharama yake sio kubwa sana, inakadiriwa kufika takriban milioni 8 mpaka 10 za Kitanzania. Hii ndo gari ambayo anaendesha Aishi Salum Manula na aliweza kuwasili nayo jana kwenye mazoezi ambayo yalishirikisha timu ya Simba kuelekea mchezo wa Mtibwa Sugar ambao mchezo huo utaweza kupigwa siku ya Ijumaa katika dimba la Uhuru pale jijini Dar es Salaam. Tukiachana na Manula, beki mpya wa Simba, beki wa kushoto Gadiel Michael Kamagi naye aliweza kuwasili na gari kali aina ya Toyota Crown Royal Class akitokea nyumbani kwake kwa ajili ya kufika mazoezini na kuendelea na programu ya mwalimu Patrick Aussems. Gadiel Michael ambaye alisajiliwa msimu huu ulipokuwa unaanza akitokea Dar es Salaam Young Africans, baada ya kusajiliwa tu kile kibunda alichopokea Msimbazi aliweza kuvuta gari aina hii Crown Royal Class na kuweza kufika nayo mazoezini siku ya kwanza akiwa anatua Msimbazi. Lakini pia jana baada ya kumaliza majukumu ya timu ya taifa, Gadiel Michael aliweza kutua na gari hii kali kabisa ambayo thamani yake ni milioni zaidi ya 17 na kuendelea kunako kikosi hicho cha Simba ambacho kilitua jana kwenye viwanja vya Boko Veterani kwa ajili ya mazoezi ambayo yanashirikisha mchezo wa Mtibwa Sugar utakaopigwa Ijumaa katika dimba la Uhuru Stadium pale jijini Dar es Salaam. Tukiachana na Gadiel Michael, kiungo mnyumbulifu kabisa mkabaji huyu Mzamiru Yassin naye pia aliweza kuwasili mazoezini na gari aina ya IST, ndinga kali kabisa hii inayomilikiwa na Mzamiru Yassin. Ikumbuke kwa Mzamiru Yassin ambaye alisajiliwa na Simba takriban misimu mitatu iliyopita akitokea Mtibwa Sugar ya pale mjini Morogoro, naye ameweza kuwa ni mmiliki ama ni mmoja wa wamiliki wa magari makali kabisa katika kikosi cha mabingwa wa nchi Simba Sports Club, na yeye anamiliki hii gari aina ya Toyota IST kama unavyoweza kuiona hapo. Na Mzamiru hakuchelewa jana, na yeye aliwasili na ndinga yake binafsi hii ya Toyota IST katika viwanja vya Boko Veterani kuelekea mazoezi ambayo Simba itakabiliana na Mtibwa Sugar katika mechi ya Ligi Kuu Soka Tanzania Bara itakayopigwa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam siku ya Ijumaa. Hivi ndivyo jinsi ambavyo tunaweza kuona wachezaji wa Simba wakiendelea kuwasili na magari yao katika mazoezi hayo ya jana, na kama tulivyoweza kuona hiyo ni gari ya Mzamiru Yassin.
Tukiachana Mzamiru, beki kisiki kabisa wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya soka ya Simba, huyu si mwingine ni Erasto Edward Nyoni, naye aliweza kuwasili na gari yake aina ya Toyota Mark X new model kabisa katika mazoezi hayo yaliyofanyika katika viwanja vya Boko Veterani. Nyoni aliwasili na gari hii kali kabisa rangi nyeusi ikiwa ni Toyota Mark X new model, na aliweza kuwasili na gari hii kwenye mazoezi hayo yaliyofanyika jana kwenye viwanja vya Boko Veterani kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Hii ndo gari ambayo inamilikiwa na beki huyu kisiki ambaye ni legend. Tunazungumza ma legend wa Tanzania bado wanaoendelea kucheza. Huwezi kumwacha kumtaja Erasto Edward Nyoni ambaye amevitumikia vilabu vingi ikiwemo Azam na pia ameitumikia Simba Sports Club. Kwa sasa anamiliki gari hii kali kabisa kama unavyoweza kuiona hapo. Sio ndinga ya mchezo mchezo, hii ni gari ya maana kabisa inayomilikiwa na beki huyu kisiki Erasto Edward Nyoni anayechezea Simba Sports Club ya pale jijini Dar es Salaam, au sio? Mwisho kabisa kwa leo tumalizane na nyota Ibrahim Ajib Migomba ambaye amewasili Simba Sports Club akitokea Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita. Ajib yeye aliwasili na Toyota Crown Athlete, gari kali kabisa hii ambaye thamani yake, makadirio yake ya chini kabisa inaweza kuwa ni milioni 17 za Kitanzania. Ndio gari ambayo Ibrahim Ajib Migomba aliweza kuwasili nayo kwenye mazoezi ya jana yaliyofanyika kwenye viwanja vya Boko Veterani pale jijini Dar es Salaam. Ndiyo, hii ndo gari ambayo anaimiliki star huyu mpya wa Simba aliyewasili akitokea Dar es Salaam Young Africans msimu uliopita, na Ajib hakuchelewa kununua gari hii kali kabisa ambayo aliwasili nayo kwenye viwanja vya Boko Veterani kwenye mazoezi ya Simba Sports Club. Na hii ndo tabia ya wachezaji hawa wa Simba, kwani kama usafiri unao, kwa nini usije nao mazoezini? Na hii imekuwa ni taratibu ama tamaduni za wachezaji mbalimbali kwenye vilabu mbalimbali hata barani Ulaya tunavyoweza kuona, au sio? Mwisho kabisa ni kuache na habari hii sio nzuri sana kwa Watanzania, ambapo mshambuliaji wa timu ya taifa ya Tanzania Mbwana Samatta aliweza kupata injury ya kuumia goti katika mechi dhidi ya Burundi iliyopigwa pale uwanja wa Taifa siku ya Jumapili, au sio? Kwa hiyo tumwombee Mbwana aweze kurecover vizuri, kwa sababu mechi za UEFA ziko karibuni, aweze kushiriki vizuri, au sio? Mimi naitwa Azar Ali, hii ni Azarsports. Muchas gracias.